Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Usiku wa kuamkia hii leo huko Philadelphia nchini Marekani, katika venue tour Ben Franklin Parkway lilifanyika tamasha la Made in America, Made in America Festival kwa mwaka wa 2022 na kwa kukutanisha mastaa mbalimbali ulimwenguni, na msanii pekee kutokea Afrika ambaye alipata nafasi ya kutumbuiza ni msanii Burna Boy, na aliungana na mastaa wengine wa nchini Marekani kama Kodak Black, Pusha T, Lil Uzi, Tyler the Creator, Jazmine Sullivan na wasanii wengine kutokea mataifa tofauti tofauti kama Bad Ben. Msanii Burna Boy alifanya performance yake kubwa na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa akaja kuthibitisha kuwa amepata maumivu ama amepata majeraha kwenye mguu wake wa kushoto, ambapo aliposti picha hii ikimuonesha mguu wake ukiwa kama umezungushwa bandage na kisha kuandika stupid leg. Afu kisha post iliyofuata akasema stay can't stop me, yani kwamba licha kuwa ameumia mguu lakini hawezi kabisa kuacha kuendelea na shughuli zake za kimuziki. Siwezi kushangazwa na hiki ambacho kimemkuta msanii huyu kutokana na kwamba ni muda mrefu sana tangu mwishoni mwa mwaka 2021 mpaka mwaka wa 2022 amekuwa busy zaidi kupanda ama kuwa on stage akitumbuiza na kila tamasha ambalo amekuwa akihusu Lab Diamond, lakini pia Space Drift Arena Tour. Huyu jamaa amekuwa more energetic kwenye tamasha moja na jingine, so kwa hiki ambacho kimemkuta ni sehemu tu ya kazi, lakini mwenyewe ameweza kuthibitisha kuwa hawezi kustop kuendelea na shughuli za kimuziki, hapa akimaanisha kwamba kuendelea kutumbuiza ni kukutana na mashabiki zake live. Mwezi huu wa Septemba tarehe 11 atakuwa New York akifanya performance, lakini pia South Africa tarehe 24 mwezi huu, and Namibia ni tarehe 25 mwezi huu. So haya ni mataifa mawili kutokea hapa Afrika ambayo atapata nafasi kumshuhudia live msanii Burna Boy ambaye ni muda mrefu alikuwa akitumbuiza tu nje ya Afrika. Hii hapa ni SNS Management.